Kiujumla nyumba hii kama mnavyoona imeteketea yote. Kilichofanikiwa hapo kuokolewa ni baadhi ya mahindi kwa uchache sana. Kwa kweli tunaomba sana, ili tatizo siwezi kujua ni kwa ajili ya nini. Wananchi wangu nishukuru, walikuwa wameshafanya kila jitihada ya kuweza kuzima huu moto, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kuokoa vitu vilivyopo ndani ya nyumba hii. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wa Itezi Mashariki na watu wa kutoka sehemu mbalimbali, kama mnavyoona wamefanya jitihada kubwa sana kiasi kwamba navofika hapa nilikuta kuna taharuki kati ya zimamoto na wananchi. Kiukweli moto ulikuwa umeshateketeza nyumba yote na vijana walishajaribu kuzima huo moto kwa kutumia maji na michanga, na wengine wameumia wako mahospitalini. Tunashukuru hakuna hata mmoja ambaye kafariki, amba ni majeraha madogo madogo.
Kimsingi kwanza mimi niwapongeze vijana wa hili eneo kwa sababu tumefika hapa tunakuta nyumba inateketea, lakini hakuna jambo ambalo linaendelea. Lakini kwa nguvu ya vijana, umoja wao wamejitoa kwa kutumia mbinu yoyote kuhakikisha huu moto hapa unazima. Kama mnavyoona hii nyumba, waandishi wa habari, nyumba ilikuwa inateketea kabisa, hadi matofali yangekuwa yameungua, lakini kwa jitihada za vijana wa hapa wamejitoa sana. Ukiangalia serikali haikuwa mbele kutusaidia katika hili jambo. Tunahangaika vijana, maji hamna, vumbi hatuzioni, macho yameziba kwa ajili ya kuzima huu moto. Kwa hiyo cha msingi hapa, yanapotokea masuala kama haya, serikali iwe inachukua hatua mapema kwa ajili ya kuja hapa kufanya hii kazi.
Kama kimbunga tu kimeanza, kama kimbunga ndio kimeingia nani, ni shetani tu tena kwenye kona, tumeanzia kwenye kona kule, hamna umeme wala kitu chochote. Ingekuwa tumeweka umeme nafuu, umeme uko sebuleni tu, ni hapa tumeweka. Nilikuwa naishi na mama yangu na bwana wangu na tutoto tudogo, tutote tulikuwa nje. Katoto kadogo aka ndio kalilala, kalikuwa kanakatalia ndani. Nakaita nasema ibu ibu ibu, anasema anaitika nakatalia ndani. Ndio nasema ibu kutoka tu, ndio nakuta moto umetanda umetanda. Hapo hapo ndio nikaishiwa nguvu. Yaani vyote vimeungua, sina kitu hata wala niko hivi hivi, hata hivi wameniazima. Vyote vimeungua, sijaokoa hata kitu.